Na for this time imebidi turudi kwa ajili ya kuweza kumaliza ule mchongo wetu wa Mara Got Talent ambao tunasaka vipaji na kutafuta vipaji ambao vinafanya poa sana kuweza kuvipa kile ambacho kinastahili. Na tayari tuko na CEO wa mashindano haya anaitwa Sam Mtetezi, tayari kwa ajili ya kupigana na story. Sam, inakuaje? Vuta mic kidogo mzee, tupige ma story kidogo. Shwari?
Ah, fresh niambie.
Mambo yanaenda mzee.
Ah, good, namshukuru Mungu.
Karibu sana mzee, ujitambulishe alafu then ma story mob yaanze mzee.
Eh bana, mimi naitwa Sam 3% mtetezi wa wanyonge.
Sam 3%.
Yeah.
Maana ya 3% ina maana gani mzee?
Utatu mtakatifu na wanadamu tumeumbwa katika nafsi tatu.
Alafu naona tena kwenye Mara Got Talent ya 3%.
Yeah, utatu mtakatifu, wanadamu tumeumbwa katika nafsi tatu.
Sema upo kwenye dini sana eti.
Ndio.
Hivi dini nini mzee?
Dini? Kwani hujui maana ya dini?
Hapana, ndio maana nikakuuliza mtetezi wa wanyonge.
Sikiza. Dini ni imani.
Afu imani ni nini?
Kuamini.
Ah, okay. Sema nakuelewa mzee, freshi.
Yeah.
Bana, wewe kama CEO wa Mara Got Talent, tayari turudishe nyuma kidogo. Kuna kitu chochote ambacho ulishawahi kukifanya na kwa nini umeamua kuja na hii Mara Got Talent ambayo ni kutafuta vipaji? Alafu ni nini? Karibu sana.
Ya kilichosababisha nikaifikiria swala la Mara Got Talent ni kutokana na Mara ilivyotengwa kwanza. Niliifuatilia sana Bongo Stars muda mwingi sana, wanakuwa hawafiki Mara na hawajawahi kufika Mara. Na nikiangalia kwamba Mara tuna wasanii wakubwa, tuna dada yetu Lady Jaydee, tuna Asha Mashauzi, tuna wasanii wa Bongo Movie wako wengi, kina yule bibi anaigiza mchawi mchawi mara nyingi anaitwa nani?
Haya. Haya. Yeah, sure. Yeah. Na tuna watangazaji pia wakubwa pia.
Kwa hiyo tuna watangazaji kina Dijaro Arungu, tuna kina Bestinaso, lakini inakuweje wasanii wa mkoa wa Mara inabidi tusake vipaji kwa sababu kuna wengine wako vijijini hawana support ya aina yoyote hata kwenda kurekodi, lakini uwezo wake ni mkubwa sana.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo nikaona ni bora tuingie vijiji vyote vya mkoa wa Mara ili tupate winners moja atakaye kuja kuinyanyua Mara yetu.
Okay.
Yeah.
Hapo nimekuelewa. Sasa mashindano umeshayaandaa tayari.
Yani hapa tumeshamaliza kila kitu.
Process iko vipi labda? Hebu tupe detail ambayo niko follow.
Ya upande gani?
Maana naona tayari gari tayari umeshazipiga sticker, nimeona kofia zipo, t-shirt tuzo naona tayari umeshaanza kuzitengeneza. Yaani mapema kabla watu hawajachukua form. So utaratibu uko vipi, umeanzia vipi na utaelekea wapi?
Yeah.
Hebu tupe.
Yani ni kwamba utaratibu kwamba tulikuwa tumesema kwamba tuanzie Rorya.
Oh yeah.
Tukitoka Rorya twende Musoma. Musoma mjini, tukimaliza tuingie Musoma vijijini. Yani hivyo mpaka tutakuja kuimaliza mkoa Mara nzima.
Na final inakuwa wapi?
Final litafanyikia Tarime.
Na kwa msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi na anahitaji kushiriki, au msanii yuko sasa hivi anataka kushiriki, au kuna rap ambaye anataka kushiriki, hebu tupe vigezo viko vipi?
Yani msanii na lebo ni vitu viwili tofauti. Ukiwa na lebo ina maana unahitaji kumtangaza msanii wako na kuitangaza lebo yako.
Brand ya rap.
Inabidi uingie mkataba na Mara Got Talent.
Oh yeah.
Ina maana kwamba tunamtangaza msanii wako. Yeye hatoshiriki kwenye mashindano kwa sababu ameshaingia kwenye lebo.
I get you.
Yeye ataingia kama jaji na tunampa mikoa, wilaya.
Oh yeah. Oh yeah.
Na tumpi wilaya nzima kwa sababu katika wilaya tunaenda na kata. Maana wilaya lazima tushindanishe washindi, tupate washindi wawili ili kuja kupata 16 bora kimkoa.
Okay.
Kwa hiyo tutamweka kama jaji katika wilaya hata moja kwa ajili ya kumtangaza, sababu issue yetu sinaruka TV.
Oh yeah.
Kwa hiyo lazima tutamsupport kwa style hiyo na kwenye radio pia, kwa sababu sio media moja, ni media nyingi.
Na kwenye radio pia.
Kwa hiyo tutamsupport kwa njia hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu yuko kwenye lebo, itabidi atachukua form ya ushiriki, lebo yake itachukua form ya ushiriki ya ujaji. Akishaingia na ile form, tunaingia naye mkataba kumsupport. Kwa ile lebo tunaipiga kwenye matangazo yetu, kwenye gari ishapigwa printer, kwa hiyo itakuwa ni ngumu.
Okay. Yeah.
Lakini kwenye ma t-shirt ambazo zinatoka, maana Mara Got Talent tumejipanga kila leo tunabadili t-shirt.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwenye t-shirt zingine watakuwepo.
Oh yeah.
Yeah.
Maswali yako kupitia 075565.
Yeah.
Mambo ni moto. Na mtu akitaka kushiriki pia anachukua vipi fomu au vigezo viko vipi?
Form sisi hatujaweka vigezo kwa actor au mtu yoyote mwenye kipaji. Kipaji chako ni mtaji wako kwa sasa hivi. Mtu akitaka kushiriki anaenda tu anachukua fomu yake. Ila kitu ambacho watu wajihadhari ni kitu kimoja, kwa sababu katika maisha kuna watu wachakachuaji, kuna watu ambao kwenye hichi hichi wanataka wapige. Kwenye hichi hichi wanataka wapige. Kwa hiyo ukienda kwa wakala kuchukua fomu, fomu ni shilingi 15,000. Ukichukua fomu yako anakupa na namba ushiriki.
Oh yeah.
Na sisi tunajua kila wilaya tuna namba zetu. Ukija na namba ambayo ipo kwenye kitabu cha usajili na jina lako, ikaja jina lingine na una fomu na ina namba, tutakwambia fomu umeitoa wapi? Yeah.
Noma sana. Na mshindi anajivunia nini au atapata nini baada ya kuwa mshindi?
Mshindi tumemwandalia vitu vingi sana kwa sababu tunahitaji ainuke tu.
Ambapo ni
Mshindi wa kwanza, mshindi atapata milioni 1, mshindi wa kwanza.
kila kipengele milioni 1.
Kila kipengele milioni 1 na tuzo na mziki na video.
Milioni 1, mziki, tuzo na video.
Yeah. Yeah.
Noma sana. Huyu hapa anasema tumekupata vilivyo tukiwa na mke wake na noma, asante. Lakini mchana mwema, asante sana. Huyu pia anasema ni wasanii wote.
Hatuchagui msanii.
Okay. Na mwingine anasema kwamba mnaanzia wapi?
Tunaanzia Rorya ya Kibuyi.
Okay. Kuna mshikaji pia mwingine anauliza Nyamongo pia tutaenda?
Yaani Rorya mkoa Mara nzima hamna sehemu ambapo hatufiki.
Na watoto wa kike vipi kwa upande wao kushiriki pia, maana yake inawezekana kuwepo pia na watoto wa kiume tu kwenye kubalance gender.
Tulikuwa tumeonelea kitu kimoja kwamba tukipata mshindi mwimbaji bora mkoa, si ndio?
Aya. Na mshindi wa kike.
Tutabalansi wa kike ili apate hata na 500,000 yake aende akafanye maemezi yake.
So Kibuyu tunaanza ni tarehe 20.
Ni tarehe 20.
Washiriki wanachukua vipi form na baada ya Kibuyu mnaelekea Rorya?
Yeah.
Rorya ni tarehe ngapi, Kibuyu ni tarehe ngapi na form zinachukuliwa wapi?
Kibuyu ni Rorya hiyo hiyo. Na ile ni wilaya iko kwenye kata, ile ni kata ya Kinesi.
Ile ni wilaya. Kata, okay.
Ya tunaanzia pale, tukitoka pale tunaenda Utegi.
Okay.
Tukitoka Utegi tunaenda Busurwa. Tukitoka Busurwa tunaingia Shirati, ndio final kwa ajili ya kupata mshindi wa wilaya.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, sawa. Mimi nafikiri kwa sababu tutakuwa na wewe kila muda, simu zitalia, labda kama kuna maneno ambayo utakaozungumze watu wakusikilize, na nafikiri maswali yatakuwepo na namba pia zako utaje kwa wale watu ambao watahitaji kukuuliza maswali. Karibu sana.
Ya kitu ambacho nilikuwa nakisemea ni kwamba form zipo na watu ni wengi, watu wameshajitokeza wengi. Na mpaka sasa hivi
Kwa jamaa anauliza Utegi mtafika, okay.
ya Utegi lazima tufike. Yaani mpaka sasa hivi tuna top ya watu 300, ikimaanisha kwamba watu ni wengi na watu wanazidi kuingia. Ila form zipo kama Shirati kwa Ima Photo kuna form wanachukua pale. Kama Kibui kuna Jose wa Sasa Branding ana form. Tarime Sachita hapa kuna form. Kwa Isuba Meni Equinox.
Superman, yeah. Equinox.
Ukienda Musoma pale kwa Waiter kuna
Pia Tarime hapa kwenye CA brand pia kule chini watakuwepo.
ukienda Musoma pia kuna jamaa anaitwa Waiter.
Okay, wait.
Waiter, jamaa yule
Wait. Graphic designer.
ni printer.
Ni printer, okay, printer, okay.
Yuko pale Azimio shuleni pale, pia wana form, na kuna studio kubwa sana pale kwa King Shosha pia wana form.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, labda kwa mawasiliano na watu wanapata vipi? Nafikiri kuna page pia kufollow kwa kupata updates zote, pia kuna WhatsApp group. Nafikiri wanaweza kucheck kwa namba ambayo utataja, lakini Facebook nafikiri ni Mara Got Talent, sio hivyo?
Yeah.
Ma M A R T T afu G O T.
Yeah.
Okay, na namba pia.
Ya namba ni 0683 33 33 07.
Rudia tena mzee.
0683 ya 33 33 07.
0683. Namba za CEO wa mashindano, naomba urudie mzee.
0683 33 33 07.
Bwana Sam, nikushukuru sana kwa kufika, na more detail yoyote nafikiri kwenye kipindi hichi wataipata, na unakaribishwa kuja muda wote.
Asante sana Bwana.
Maanake kila kitu kimeshathibitishwa.
Ya.
Haina noma. Bana, tukirudi baadaye tutakuwa na